Okay guys, welcome to my YouTube channel. Na leo nataka niwaonyeshe tunaenda store moja hivi kubwa hapa, na hii store inakuwa inafunguliwa mwezi wa kipindi cha sherehe za Halloween hapa Marekani. Sijui ni mwezi wa 11, sijui mwezi wa 12, sherehe za Halloween mpaka sherehe za Halloween. Kwa hiyo inafunguliwa mara moja kwa mwaka. Ukiisha msimu wa Halloween inakuwa inafungwa. Lakini haya ni mazingira ya nje ambayo nakutaka kukuonyesha kabla tujaenda kwenye hiyo store. Haya ni mazingira ya nje ya Marekani ya parking lots. Hivi inavyoonekana ndio zinavyoonekanaga. Kama ninavyowaambia, parking lots za Marekani zinakuwa ni kubwa. Yaani parking sio za kujibana. Yaani parking za Marekani bwana sio zile za kujibana, ni parking moja kubwa. Na jengo lenyewe ni hili hapa. Hilo hapo utavoliona, hilo lote upande wangu huu wa kushoto, hili ndio jengo letu tunaloenda. Umeona? Kwa hiyo utaona parking za Marekani, mimi napenda bwana parking zao kubwa, na bado kule mbele zimezungukwa na biashara zingine kule. Unapoenda kule. Kule kote kule kumezungukwa na biashara zingine. Lakini hizi zote ni parking lot. Kwa hiyo hapo kukuta imejaa kwa sababu watu wengi Marekani wana magari. Kwa hiyo unakuta wanatakiwa wajenge parking kubwa kama hivi. Kukuta parking imejaa ni aghlabu sana. Parking zinakuwa kubwa za kujitosha. Kwa hiyo hii hapa ndio hii nini yetu. Subiri niende nikae nichukue picha kwa huku. Okay. That's a Spirit. Hizi store inaitwa Spirit. Spirit Halloween. Hizi store za Spirit zinakuwa katika all over across the United States of America. Inakuwa ni Marekani yote hizi naone zipo. Lakini inakuwa katika msimu kama nilivyowaambia ni msimu wa sikukuu za Halloween peke yake. Msimu wa sikukuu za Halloween peke yake. Kwa hiyo kwa mwaka inafunguliwa mara moja. Ikiisha msimu wa sikukuu Halloween zinafungwa. Na hapa tunaingia ndani. Lakini kabla hujaingia ndani, they say now hiring. You can see that. Umesikia? Kwa ndugu yangu utaona hapa Marekani kazi zinavyokuwa nyingi. Unaweza kufanya kazi hapa kama unataka. Now hiring, visiting, hiyo hapo. Kwa hiyo utaona hapo inakwambia wana hire. Sasa hivi wanaajiri. Kuhire maana yake wanaajiri. Haya, twende ndani. Oh my God, umeona mzee baba huyo hapo? Oh my God, this guy. Scary, right? Can I touch this one? I'm curious to touch this. Oh, it's not
So you step on that in order to make him go. Step on that in order to make it go.
okay. Umeona hii? Ukistep hapo, ukikanyaga hapo maana yake unafanya anaenda. Alafu hii sio ya chuma, hii ni plastic. Umeona? Ukistep pale ndio unafanya hivyo anaenda. Kwa hiyo utaona mambo ya Halloween, unatakiwa ustep hapa. Lakini ukistep hapo utamuona huyu naye anatembea.
Right there, the alien.
Wow, you see the aliens? Wow.
Look, even the gun.
Look at the gun. Umeona bastola anavyotoa moshi? Kwa hiyo ni Marekani. Unatakiwa tu hapo fanya hapo, kanyage hapa chini hapo. Ukishakanyaga hapa anakuwa anatembea. Kwa hiyo hiyo ndo store ya Halloween. Inaitwa Spirit, I'm sorry. Hiyo ndo Spirit store.
Step on it.
Wow. Oh my God. Oh, you scare me, man. Oh, you scare me. Ah, it's scary.
Look up, Awadi. Look up.
You wanna do it again? Okay. Umeona hapo juu unavyoonekana?
It just does it by itself. It's
Inatisha. Kwa hiyo utaona anavyotisha na vitu vingine subiri turekodi. Utaona umeweka mishumaa, mishumaa. Umeona mkono kama kuna mtu yupo ndani humo, alafu katoa mkono umestick hapo. Niko nasema kukanyaga kweli sana. Wow. Mumeona huyu? Huyu naye subiri tuangalie hapo tukikanyaga na kuaje. Ha? Okay. Okay, beach. Wow, you are looking scary, man. That's all? It's scary. Can I touch your hair? Sorry. You have a beautiful hair. Okay. Kwa hiyo utaona hiyo jinsi gani sherehe za Halloween zilivyokuwa kubwa Marekani. Huko kuna nguo zinauzwa. Watu wanapiga hela sana sherehe za Halloween. Utaona kuna vinyago. Na sometimes hata waigizaji wadogo wadogo wanakuta wanachukua wananunua vitu kutoka kwa store kama hizi kwa ajili ya kuigizia. Unaona? Kuta kuna vitu vingi sana, vitu vingi sana. Tajaribu kuonyesha kadri ya uwezo wangu. Lakini kuna vitu vingi sana vinauzwa katika hizi store. Hii store inaitwa Spirit. Marekani ipo karibu kila sehemu, kila state zipo, lakini zinafunguliwa msimu wa sikukuu au sherehe zao za hizo za kinini hizo shetani hizo za Halloween mpaka sherehe ya Halloween.
And the Joker and the Batman.
That's a yeah, joke about me. Wow.
There's too much music, they might copyright you.
Oh.
So I would end it.
Okay. I don't like that. I don't like music because sometimes they hit me with copyright strike. Sometimes mziki bwana unasumbua kwenye copyright. Sijui nimjaribu kumgusa huyo hapa. Mzee baba huyo hapa. Takiwa tumkanyage. Look at it. It's scary, right? I'm sorry. I'm sorry. Okay, sijui tumkanyage huyo hapa tumwangalie yeye anafanya maajabu gani, ana maajabu kweli huyu?
Did you know that this land is cursed? The original farmer buried his victims in this very field. They say it helped to keep his soil nice and fertilized. Would you care to see where the remains lie?
You're a little scary. I like it. Alafu kidogo anazungumza huyu jamaa. Kidogo anaifanya kidogo show iwe nzuri. Wow. A lot of stuff around here. Utaona pia kuna nguo hiyo inauzwa. Wow. Of course kuna vitu vingi vinauzwa hapa. Ni kwa ajili ya hivyo vitu vya kujishatisha. Umeona kama hivi. You know what guys? Inanikera hii miziki kwa sababu sometimes ina strike na copyright strike and I don't like that. Kwa hiyo siwezi kurekodi au kufanya vlog yangu comfortable na hii miziki around kwa sababu mwisho wa siku YouTube inanipiga, wow. Inanipiga strike. Lakini kuna vitu vizuri sana natamani waonyeshe, lakini video mwisho wa siku naweza nikaifanya mbogo kwa sababu ya hii miziki around. Sipendi copyright strike, mwisho wa siku siipendi. Umeona hivi vitu vinavyofanywa hapo?
Huyu jamaa subiri na mimi naenda kukanyaga. Hawa wengine walikuwa wamekanyaga. Utaona hii sehemu ilivyokuwa inaonekana kama ya kutisha. Kwanza huo ukuta kama umechoka, kama ukuta wa kizamani hivi. Au kama maghost fulani hivi. Utaona vitu vinavyotisha. Huyu jamaa huyu sijui ndio ibilisi mwenyewe au sijui ndio shetani tumuite. Eh? Wazungu sana wanapenda sana kuwa curious na mambo kama haya. Sijui kwa nini wapo wanapenda sana kuwa curious. Curious kwa Kiswahili tuseme ni nini? Masuala ya ushetani ushetani wapo curious sana, ndio maana wana sherehe kama hizi. Umeona, utaona hata kuna vitu vingine vinavyouzwa. Kuna movie kama hujai kuiona, kuna movie inaitwaje? Hii movie inaitwaje? Scream. Scream hii hapa. Ni movie moja kali sana hii ya masuala ya mauaji mauaji. Like a serial killer. Hii hapa kama hujaiona itafute movie inaitwa Scream. Scream, Scream la, kama kupiga kelele hivi, kupiga kelele Scream. Umeona eh? Ni movie moja nzuri sana. Kwa hiyo utaona anauza hii vitu vingine kama vitu vya RIP, kama majeneza, makaburi, I mean. Utaona kulivyokuwa kama kuna tisha hiyo, kama mishumaa bandia hiyo hapo. Utaona. Oh man, bitch. Shut up, man. Look at this bitch. Ah, you scare me. Kwa hiyo utaona jinsi gani unavyotisha. Huu mlango unafunguka kweli? Humo ndani kuna nini? Vitu vyenyewe vichelewe kukurukia hivi. Umeona eh? Ah, huyu bwana sija karukia mimi. Hey! Eh bwana. Eh bwana, hivi vitu vinatisha. Sio poa, lakini angalia pesa inayouzwa. Hiyo ndio pesa inauzwa dola 330 tuseme, dola 330 tuseme. Inauzwa hiyo. Kwa hiyo utaona huyo shetani anaporukaruka hapo. Sijui nimkanyage huyu mwanamke. Eh bwana. Sijui nimkanyage huyu shetani umuone anavyoenda juu. Nataka nimkanyage hapa chini ili mradi uone atavyoenda juu. Okay, let's do it. Sijui mpaka atulie. Nenda basi. Why it doesn't do it? Fuck. Ah. Vipi mbona hafanyi chochote? Okay. That's fun. This is so fun. Okay, stay on your graveyard. I don't want to mess with your graveyard, man. Stay there. Okay, let's do this one. This guy chill on his tree, I don't know. Hey there. Let's make you move. Oh, wait, wait. Hey. Hey. Don't fly on me. Okay. Umeona macho hayo? Utaona ama pumpkin yalivyo. Hapo kama kaburi fulani. Okay. Huyu jamaa bwana anatisha kusema kweli. Wewe unamuonaje ndugu yangu? Unawapa asilimia ngapi kwa hivi vinyago na hivi vitisho hivi unavyoviona hapo? Unaweza ukaota ndugu yangu. Kwenye haya mastore ukija kama una roho fupi unaweza ukaweseka. Kama mtoto anaweza akaota ukija naye kwenye mastore kama haya. Anaweza akaweseka kabisa. Kwa hiyo naweza nikakanyaga hapa. Alafu tumwangalie huyu anafanya vituko gani hapa. Maana vinatisha kweli, sometimes anaweza kama anakurukia hivi.
Hapa nakanyaga kwa tahadhari. Oh my God. Kumbe ana mwanamke hapa.
Together, we shall roam among the living and find our next victim.
Okay, together. You shall rise among the living and ride your next. Okay. Goodbye. Go back to sleep. Kwa heri bwana. Hey. Vinyago vinatisha kusema kweli. Unataka umuone ghost. Huyu ghost. Ah, ghost bwana ana movement ndogo ndogo. Okay. Nimjaribu ghost. Ah. Huyo kawaka. Ah, unafanya hivyo tu. Huna maajabu wewe. Kwa hiyo utaona na hivi vitu vingine. Umeona? Hii miziki pembeni yangu mimi siipendi kwa sababu gani? Inanipiga copyright strike na mimi sitaki mambo ya copyright strike. Taacha kuvlog sasa hivi. Umeona, lakini inabidi nikuonyeshe hivyo hivyo tu. Umeona hivi vinyago. Hey, chapa nimekipenda. Chapa hichi. Subiri nijaribu kukivaa. Subiri nijaribu kukivaa. Tamani kuna mtu angenishikia kamera. Hapo unanionaje hapo mzee baba? Can you see me?
I can see you. Like, go ahead.
Oh, I'm sorry. Let me do this.
Oh, it looks really cool.
Sasa hichi ukute nacho mtu usiku anakutishia. Yaani unatembea afu bahati mbaya unakuta naye mtu usiku akivaa hivi anakuja kama anakufanyia hivi. I say ndugu yangu, sherehe za Halloween unaweza ukakimbia. Okay, this is so nice. Let me try another one. Wow. Okay.
No.
What do you recommend? No? Why? You scared?
No, not scared.
Oh, you're scared. You're a big girl. I even tell them that. Okay.
Okay.
Hichi hapa. What about this one?
Oh my God, you look like I don't know, like a peeled onion. Garrotin onion.
What about this one I'm saying?
You can see yourself in the mirror. It's over here.
Where?
This way. Right here.
Oh, yeah.
Mm-hmm. Yep.
Sasa jamani, niwaambie kitu kimoja. Hivi ndio unaona Marekani jinsi gani ilivyoendelea. Kuna muda mwingine hata hizi watengenezaji filamu wadogo wadogo hawana haja ya kutumia nguvu kubwa kufanya makeup na filamu za kutisha. Wanaweza wakaja sehemu kama hizi wakatumia vinyago kama hivi wakaongezea makeup kidogo, alafu wakatengeneza filamu zao za kutisha. Ndio maana unaona wanafanikiwa katika mambo kama haya, kwa sababu kuna miundombinu mizuri. Kwa hiyo utaona kama mimi hapo unavyojiona, I say it's very scary. Ah, guys, I like it.
Can I pause it? All right.
Yes.
Can I?
Kwa hiyo utaona vinyago vipo vingi ndugu yangu vya kutishatisha. Eh? Vinyago vya kutishatisha vipo vingi. Sio vinyago tu. Kuna minyago, kuna vitoys, eh? Kuna yani vitu vya kutisha kabisa, kuna mapambo ya kutisha, kuna nguo, kuna customs. Hizi customs, umeziona hizi? Hizi ni nguo customs za kutisha hizi, utaziona. Ukizivaa hizi ndugu yangu na kinyago chako, mtu lazima atishike. Mtu akakuona labda upo katika nguo kama hizi ndugu yangu. Price shingapi? How much is this one?
I think it's 40, right? Yeah, here. Kwa hiyo hapa inauzwa $40. Expensive. They make money through this. A lot of money. People, they are so obsessed and they buy this stuff. Believe me, trust me. People, they buy this stuff. Watu wananunua hivi vitu, niamini. Watu wananunua sana hivi vitu na wanapendeza. Na wanavipenda sana. Kwa hiyo watu wanatengeneza pesa kupitia hivi vinyago, kupitia haya maduka. Japo anauza mara moja kwa mara, lakini anapiga sana hela. Umeona?
You're not going to be able to keep taking the music.
Alafu hapa ndo utaona watu wanaenda kununua. Kule kuna cashier. Okay, so you can see huko kuna vitu vidogo vidogo, na utaona watu wengi wananuja wananunua vitu. Wananunua vitu. Wow. Kwa hiyo utaona watu wanavyotengeneza hela kwa kupitia hivi vitu, ndugu yangu. It's a very serious thing in America. Watu wanapiga hela. Unaenda kwa mstari unaofuata, unaenda kununua. Okay. Na hisi utakuwa umeenjoy video. Please like katika hii video. Kama unaangalia hii video, please like. Hii pen, I think this is a pen, right?
Yeah, it's a pen.
Yeah, utaona hadi kuna peni, vitu vidogo vidogo vya kutisha. Hata hii hapa naona ni pen, lakini kama ina mkono. Kwa hiyo utaona vitu vidogo vidogo vya kutisha. Kama umependa hii video, please like. Kama kuna kitu unataka kuuliza, kujua, comment. Umeona kitabu hichi kama kidaftari tu cha kuandika, kama kinotebook, lakini kama kinaonekana katika muundo wa kutishatisha, kama kimechafuka namna gani hivyo, umeona? Kwa hiyo utaona watu walivyokuwa obsessed na hivi vitu. Umeona? Utaona watu walivyokuwa obsessed. Lakini hizi kama fingerprints za miguu. Umeona fingerprints za mikono. Help do not enter. Kwa hiyo utaona hivi vitu hizi kama sticker unaweza kuzibandika ndani ya wingo wako, ndani ya dirisha lako. Umeona 2-pack window poster. Ni vitu fulani vya kutishatisha tu ndio wanavyovifanya. Ukisikia Halloween Marekani ndio hiyo. Natumaini utakuwa umeona vitu vingi, nimekuonyesha vitu vingi, japo sijakuonyesha vitu vyote kwa sababu kuna sehemu unapigwa sana mziki na sitaki copyright. Kwa hiyo nashindwa kuenda kurekodi kwa sababu ya copyright, na I'm scared of copyright. Sitaki masuala ya muziki, umeona? Kwa hiyo lakini natumaini nimekuonyesha sehemu nyingi sana na vitu vingi ambavyo utaona hapa. Haya macho, sijui ni macho ya binadamu tu assume. Unaweza kununua. Okay. Utaona vitu vingi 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 vingi. And that's Spirit Store. Inaitwa Spirit Store. Store inaitwa Spirit. Kwa hiyo Marekani utaona wapo fascinated kwa vitu vingi sana, wapo curious na vitu vingi sana vya kutisha, vya nini. Kwa hiyo Marekani bwana ni sehemu ambayo utajifunza vitu vingi, utaona vitu vingi vya ajabu ajabu, vya kufurahisha, vya kuchekesha, kama hivyo. Kwa hiyo please like katika hii video yangu, subscribe kama ni mgeni, subscribe katika channel yangu, please subscribe katika channel yangu. Na kuomba subscribe. Watu wengi wanaangalia channel yangu hawa subscribe, lakini naomba pia msubscribe tuongeze familia kubwa. Mimi naongelea vitu tofauti tofauti vya Marekani, maisha, vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo utaona vitu vingine vizuri. Hii kama vidole fulani, lakini kama vya upanga hivi fulani. Kwa hiyo utaona huku na costumes. Costumes ni nguo. Oh, costumes za kutishatisha zinauzwa. Unaona? Hii hapa ndio picha yenyewe inaitwa Scream. Hii movie nimeikubali sana. Hii movie ya kutisha. I mean sio ya kutisha, ni movie kama ya serial killer. Serial killer maana yake ni muuaji. Muuaji ambaye anaendelea kuua mara kwa mara. Kwa hiyo ndio serial killer. Kwa hiyo inaitwa Scream. Scream kwa kupiga kelele maana yake. Movie moja kali sana. Ukiangalia utaelewa. Kwa hiyo hiyo ndio Spirit. Please subscribe katika channel yangu, like hii video, comment. Umeona comment zenu zinafanya hizi video na hizi vlog ziwe alive. Umeona? Kwa hiyo comment, nione maoni yako, nione ushauri wako hapo, mapendekezo yako. And that's Spirit for you. Na pale cashier utaona ukija unaenda unalipa pale. Watu wanapiga hela hivi vitu. Unaona vitu vya ajabu ajabu vidogo, lakini watu wanapiga hela ndugu yangu.
Watu wanapiga pesa. And pia kama nilivyowaambia, unaweza ukaajiriwa hapo ukafanya kazi hapa. Alafu na huku ndo nje tulipotoka. Huku ndo nje tulipotoka. Angalia ule mlima. Umeona ule mlima? Kwa hiyo California bwana ina milima mingi sana. California ina milima mingi sana. Lakini subiri nikuzungushe kidogo kabla sijamaliza video yangu. Tuongee mambo mawili matatu ukiona mazingira ya nje. Hii hapa ni mida kama saa 5 hivi. Saa tuseme saa 4 na, saa 4 na, sorry, saa 4 na asubuhi Marekani. Umeona? Hii saa 4 na asubuhi Marekani. Umeona? Na hizi hapa ni parking lot na ile ndio jengo tulotoka inaitwa Spirit. Umeona? Nataka nikuonyeshe. I walk around a little bit. Okay. Nataka nikuonyeshe kidogo kabla sijamaliza video yangu, na naomba u like video please, like video. Like video. Kuna vitu vingi sana tunataka tuzungumze kuhusiana na Marekani, kuhusiana na Afrika, na mabadiliko gani tunaweza tukafanya katika nchi zetu za Afrika, na vitu gani ambavyo tunajifunza huko katika nchi za Marekani na nchi za Ulaya. Kwa hiyo utaona hizi parking lot ni nzuri sana, na kuna watu wanasafisha humu, wana take care na wanalipwa kwa sababu ya kusafisha. Umeona? Hii ndo store ya Spirit kama utavyoona pale. Okay. Okay. I hope umeenjoy video na tukutane tena katika video nyingine ndugu zangu. Bye bye.